Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado katika zafa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yote haya ni mahaba na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kama walivyoweza kuzungumza baadhi yao kuwa watafufuliwa na wale ambao wanawapenda, watafufuliwa na kile ambacho wanakipenda wao, wanapenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Namna ambao wanavyocheza wazee wetu ni kuonyesha ishara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashuka katika milima na mabonde kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mzee wetu naye ambaye akicheza akiumba kwa furaha kabisa kama unavyoona, ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuelezee furaha hii iko vipi na baadaye kitatokea kitu gani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tatu mara moja.
Na mshehe, naona unafurahi na kucheza kwa ajili ya nini hii?
Kwa ajili ya Idafe ndio inafaa.
Okay. Wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu?
Sawasawa, ndio maana napenda siasa ya kucheza na watu na dunia nzima na watu wote wafurahi.
Okay. Na mtazamaji wa Sabikha TV, hao ni waumini wa dini ya Kiislamu, lakini tunaye shehe wetu ambaye naye tunazungumza naye kuhusiana na swala hili. Naam shehe, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tunaona unacheza na kufurahi, hii ni kwa ajili ya nini haswa?
Hii kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika kuendesha mambo haya yaendelee?
Inatakiwa mambo haya yaendelee.
Okay.
Mambo yanatakiwa yaendelee ya Maulidi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ni mambo haya sio bidaa haya.
Haya sio bidaa, wanazusha tu. Haya ni mambo yanayoeleweka.
Okay, nakushukuru sana.
Inshallah, inshallah.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, fahamu kwamba leo ni siku ya kipekee, siku ya furaha, siku ambayo hapa jioni kutakuwa na maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Almadrasatu Nur Islamia pale hapa maeneo ya Njoro, lakini pia chini ya Ustadh Abdullah bin Umar akielezea kwa kina zaidi. Na hii ni wakati wa zafa ambako waumini wa dini ya Kiislamu wamejitokeza kwa wingi zaidi kuonyesha mahaba na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu kuwa ni zafa ambayo akiendeshwa kwa kina zaidi, lakini pia tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu. Wao wameelezea furaha yao, wameelezea kile ambacho wanakipenda, lakini pia wameelezea kwa kina zaidi hapo baadaye kuna nini kinachotokea baadaye. Kutakuwa na maustadhi mbalimbali, walimu kutoka sehemu mbalimbali, lakini kubwa hasa ni kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Sabikha TV Online pamoja na ZBR Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuletea kile ambacho kiendelea, lakini ni furaha iliyoje kuona wakina mama na wakina baba pia wamejitokeza katika kufanya hiki ambacho kinaendelea, ni kizuri zaidi. Lakini pia hapo baadaye tutafahamu kwa kina zaidi nini ambacho kinakwenda kujiri majira saa 2. Endelea kufuatilia Sabikha TV Online pamoja na ZBR Online TV. Mimi ni Abu Ramadhani, bila kusahau nyuma ya kamera yuko Tarik Sefu ambaye anaweza kufanya haya yote. TV ni furaha ya kipekee zaidi kuona hiki ambacho kikiendelea. Waumini wa dini ya Kiislamu wanafurahi wakicheza na kuyumba kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Sabikha pia TV tumefika hapa kwa ajili ya kujionea hiki ambacho kikiendelea. Ni mazazi pekee ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamu tu ni kwamba baadaye kutakuwa na shughuli kubwa sana ya maulidi, maulidi ambayo itasomwa majira saa 2 kamili za baada ya swala ya Isha, lakini tutakwenda kujua mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na tuna nafasi pia ya kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu ambao wao wamejitokeza hapo kwa wingi ili kuonyesha ishara kubwa ya kipekee sana. Namna ambako wanavyocheza ndio kitu pekee ambacho mimi huwa nafurahi. Nakutana mmoja kati ya waumini wa dini ya Kiislamu na furaha kubwa wanacheza wakiumba ni kwa ajili ya mazazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunazungumza naye kutuelezea furaha yake kwa vipi ili kuonyesha kile ambacho kinaendelea. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Na mzee, unaona una furaha kubwa, unacheza kwa kuimba, hiki ni nini ambacho kinaendelea?
Hiki ni zafa inayotoka tuko maeneo ya Moshi mjini, Kilimanjaro, maeneo moja yanaitwa msikiti mmoja unaitwa Masjidi Nuru na madrasa yake inaitwa Nuru. Ndio tuko kwenye furaha, tuko kwenye maonyesho mchana, jioni inshallah kwenye muda baada ya Isha kutakuwepo na maulidi ya kusherehekea mzazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wito wako ni upi kwa waumini wa dini ya Kiislamu katika safari nzima hii ya maonyesho ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Pamoja na walezi ambao pia sio Waislamu, kama anaweza akawa anamlea mtoto ambaye ni Muislamu, yeye ni sio Muislamu, ajaribu naye kumpeleka, kwa sababu na yeye pia na haki ya kusoma dini yake. Kama wewe ukiwa na dini yako na yeye ana dini yake, basi mpeleke aweze kujua dini yake. Ni mtu akijua dini yake anakuwa na uoga.
Hata akipewa biashara hawezi kufanya kitu tofauti, nasema namuogopa Mwenyezi Mungu.
Okay. Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana, karibuni sana Kilimanjaro.
Asante sana. Na mtazamaji wa Sabikha TV, ni katika hapa na pale kuweza kuzungumza na waumini wa dini ya Kiislamu kuonyesha furaha zao ziko vipi, furaha zao ziko vipi katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna ambako wanavyocheza, namna ambako wanafurahi ni kuonyesha pekee kabisa wanampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunapata